Hamjambo, hamjambo katika Yeshua. Ni wakati mwingine wa jioni tunaendelea katika kujibu na kuweza kufundisha watu kuhusu ukweli, ukweli wa Biblia, ukweli ambao watu wengi wameukataa, lakini sisi tunaitwa Pure Truth Ministries tunaweza kufunua ukweli wa maandiko vile unavyokuwa. Na leo nataka niweze kujibu ama niweze kutuma ujumbe kwa ndugu yetu katika kibinadamu, kwa sababu imani kidogo tunapitana kidogo. Ndugu Francis Ndacha, nataka kumwambia ya kwamba ahubiri kwa jina la Yeshua na kwa jina la Yahweh, kwa sababu haya majina anayajua, bali anaendelea kuhubiri katika jina la Yesu Kristo na jina la Mungu ama Mungu ama Yehova. Anaendelea kufundisha katika hayo majina. Leo, siku ya leo niliweza kumwandikia Ndacha, nikaweza kumuomba tuwe na mjadala kuhusu jina la Yahweh ama majina matakatifu. Cha kushangaza, badala ya jibu, kwa sababu niliweza kuandika katika video moja aliyoitoa siku ya leo, na kulingana na vile alivyoenda katika mhadhara kusema akihubiri, kwa kweli aliweza kuona ule ujumbe na akaweza kunijibu kwa njia moja na ingine, hata kama hakunitaja. Na mimi nataka nitume ujumbe huu kwake ya kwamba ni vyema akatumia yale majina matakatifu. Nitawekea ile video ambayo aliweza kutumia na niweze kumuonyesha huo ndio ukweli na anaujua. Na sasa najua ujumbe ushafika na sina lawama lolote kwa baba wetu Yahweh, kwa sababu nishamjaribu kwa njia nyingi, sio mara ya kwanza kumwandikia, na hakika na inaonekana na ametaja kwa siku nyingi kuhusu jina takatifu ni Yahweh na Yeshua, lakini bado anaendelea kufundisha katika yale majina. Katika Biblia, kabla niweke ile video, kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili, nataka niweze kusoma kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa pili 4 aya yake ya kwanza inasema hivi, ni ujumbe kwa Francis Ndacha. Kwa hivyo mwenye atakayeona ujumbe huu anaweza kushare na kutag ili aweze kupata huu ujumbe. Ni ujumbe mzuri, sio ujumbe wa vita, bali ni ujumbe mzuri wa kumuokoa na kumrudisha, kumuingiza katika imani ya kweli. Aihubiri kwa ujasiri. Huwa natamani sana aweze kuhubiri huo ukweli ambao anaujua. Ujumbe ndio huyu katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 aya yake ya kwanza inasema hivi: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kuchanganya neno la Yahweh na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikishuhudia mbele za Yahweh. Biblia inasema ya kwamba tumekataa kuwa na mambo ambayo mtu anayo anayoficha mambo mtu anayoficha kwa sababu ya uoga wa watu, bali inasema ya kwamba na tulichanganyi neno la Yahweh na uongo. Ni vyema unapohubiri ujumbe wa kweli usichanganye na uongo. Hubiri ukweli, ukweli mtupu, bila kuchanganya na uongo. Wakati unapojua jina la muumba ni Yahweh na jina la mwanaye ni Yeshua Mesia, kwa nini usihubiri katika hiyo jina? Kwa nini kuchanganya na majina mengine? Kama vile ambapo nimeweza kukusikiza ukisema ya kwamba unahubiri ujumbe wa kweli bila uoga, bila kuogopa mtu yeyote. Ni vyema hivyo hivyo usiweze kuchanganya injili ya kweli na uongo. Kabla niendelee kabisa, wacha niweke hiyo video alafu niendelee kumjibu. Wacha niweze kuweka kabisa alafu ndiposa tuweze kuendelea tukaweza kumsikiza.
Wanapiga kelele hapo, wengine wanapiga kelele hapo, wengine kelele pale, alafu unasema ati ni kanisa. Hizo ni kioski za watu, hizo ni kioski za watu. Kile wanafanya ni kuuza neno la Mungu. Unasikia watu wanaambiwa, ukiwa na haja unaambiwa lazima utoe pesa ndio ushughulikiwe. Yaani Mungu anahongwa siku hizi. Hata ushuhuda wao ni ushahidi. Teo, nilikuwa sina kazi, alafu nikapanda mbegu ya 2,000, alafu nikapata kazi. Wewe huoni huyo Mungu ana corruption? Mungu anahongwa akupe kazi? Yaani makanisa ya leo imekuwa mahali kama kwa waganga, watu walio na matatizo ndio wanaenda eh? Mikutano leo ya makanisa watu walio na matatizo ndio wanahudhuria. Ukiwauliza, ehe, mumeenda kwa mkutano? Ndio. Mumehubiriwa nini? Kiwete ametembea. Yaani miujiza ndiyo mahubiri ya siku ya leo. Kwa sababu gani? Shetani anatumia miujiza kuwanasa watu kwa leo, miujiza badia. Kwa hiyo ninataka niseme nini? Yaani pale kwa msikiti kumeandikwa la ilaha illa la. Kuna Mungu wako hapo anaitwa Allah, ana nabii wake anaitwa Muhammadi. Ndani ya Biblia tuna Mungu anaitwa Yahweh.
Umeweza kumsikia ya kwamba anasema ndani ya Biblia kuna Mungu anayeitwa Yahweh. Kuna Mungu anayeitwa Yahweh. Na anasema huyu ndiye Mungu wa kweli. Jina Mungu katika Kiebrania ni Elohim. Kwa hivyo huyu ndiye Elohim wa kweli, Siyo Yehova. Na nitakusomea Biblia hapa. Inasema Yehova ni iliyotoka katika chanzo kibaya. Ni jina la kutungwa. Kwa hivyo anajua ukweli, sio Yehova, sio Yehova, ni Yahweh. Haya, tuendelee kusikiza.
Ana mwanawe anaitwa Yesu ama anaitwa Yashua.
Oh, anasema huyu Yahweh ako na mwanaye na huyu mwanaye anaitwa Yeshua. Anasema Yesu au ama Yeshua. Kwa hivyo anajua ni ile jambo kama hii tumesoma hapa ambayo imesema katika Wakorintho wa pili 4 aya yake ya kwanza inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Yahweh na uongo. Kwa hivyo ni kuchanganya neno la Yahweh kwa uongo. Kwa hivyo anachanganya Yesu na Yeshua, wakati anapoambia watu neno jina la kweli anawachajia Yeshua, lakini wakati anapoulizwa jina la kweli la muumba ni gani, anasema Yahweh, lakini anakataa kuendelea kufundisha katika hilo jina. Ni vizuri kuacha mtu awache kuchanganya ukweli na uongo. Wacha ukweli usimame ukiwa ukweli na uongo usimame ukiwa uongo. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia, ukweli ujisimamishe, uongo ujitenge. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Katika hiyo video amesema Yeshua na Yahweh ndiyo majina ambayo ni ya kweli ya Biblia, lakini sasa anachanganya majina haya. Biblia inasemaje? Wacha nisome tafsiri, kwa sababu hata yeye pia anapenda tafsiri nyingi za Biblia, na ni vizuri kwa sababu ni katika hali ya kufanya utafiti wa maandiko ili ajue kweli ukweli wote, na nafurahia sana kwa sababu ukweli anaujua. Nimemuomba leo tuwe na mjadala, lakini kidogo sijui kumeendaje. Nimepata video hii ambayo ameitoa leo hii akiwa katika muhadhara pale Githurai. Katika kitabu hiki ambacho kinaitwa The Catholic Answer Bible, kitabu cha Wakatoliki ambao kinaitwa The Catholic Answer Bible, inasema hivi katika kitabu cha Kutoka, ni kitabu cha Kiingereza, nitaweza kusoma katika lugha ya Kiingereza. Kitabu cha Kutoka 3 aya yake ya 14 inasema hivi. Nitasoma mpaka maelezo, wacha nisome aya ya kwanza. Inasema, God replied, I am who I am. Then he added, this is what you shall tell the Israelites. I am sent me to you. 3:14 katika maelezo anasema hivi kuhusu I am. I am who I am. Apparently, this utterance is the source of the word Yahweh. Kwa hivyo jina Yahweh, I am, ndiyo chanzo cha jina Yahweh. Ndiyo chanzo cha jina Yahweh, jina ambalo ni la kweli. Tutaendelea, tutasoma katika Biblia tuweze kuona. The proper personal name of the God of Israel. Nasoma kama ilivyoandikwa. Huyo ndiyo Mungu wa Waisraeli. Lakini katika Kiebrania tutasema huyo ndiyo Elohimu wa Israeli. It is commonly explained in reference to God as the absolute unnecessary being. Kwa hivyo inaelezewa kuwa ni utakatifu kwa Mungu na yeye ndiye anayefaa kwa yeye ndiye kiumbe halisi ambaye anafaa. It may be understood of God as the source of all created being. Out of reference for this name, the term Adonai, my Lord. Kwa hivyo kwa sababu ya utakatifu wa hili jina Yahweh, the term ama jina Adonai ama tamko Adonai ambao linasema my Lord ama bwana wangu, was later used as a substitute. Mwishowe katika nyumaye likatumika kama substitute ama kiashiria, sijui nitasemaje. The word Lord katika jina Bwana in the present version, katika version za Biblia, toleo za Biblia za kisasa, represent this traditional usage. Jina Bwana inatumika katika hapo ambapo jina la Yahweh lilikuwa. The word Jehovah. Sasa sikiza hapa. The word Jehovah arose from the false reading. Jina Jehova limetokea katika chanzo cha uongo, the false reading of this name as it is written in the current Hebrew text. Kwa hivyo linatumika katika Biblia hizi na katika Biblia za Kiebrania za kisasa, lakini jina hilo ni jina ambalo limetoka katika chanzo kibaya ambao ni muunganiko wa jina ama limetoka katika hiyo jina ambayo tumesoma hapo ni Adonai. Kwa hivyo Yahweh ndiyo jina lile la kweli na Yeshua ndiyo jina lile la kweli, kwa sababu hapo tumesikia jina Jehova limetoka katika chanzo kibaya ambayo ni Adonai. Nikipenda nisome katika Biblia hii ya Kiafrika ambayo ndugu Ndacha na wengine na kikosi chake, sababu walikuwa wote pale ambao wanapenda kuitumia. Inasema hivi katika ukurasa, nitasoma ukurasa nyuma nyuma huko, ukurasa wa ama ukurasa wa 2218, maelezo ya jina Yahweh. Maelezo ya jina Yahweh inasema hivi: Yahweh, jina la Kiebrania linalomaanisha Mungu. Nasoma vile imeandikwa. Wale ambao tunatumia Elohim tunajua pale Mungu ni Elohim. Katika Kiebrania hapo inasema Elohim. Kwa hivyo acha nisome venye imeandikwa. Yahweh, Jina la Kiebrania linalomaanisha Mungu. Bwana kwa kawaida huelezwa kwamba limejikita kwenye kitenzi cha Kiebrania chenye maana ya ni, kuwa au kubadilika na kuwa, lakini si rahisi kutafsiri. Sio rahisi kutafsiri jina Yahweh. Wanasema hivyo katika hii Biblia ya Wakatoliki ambayo inaitwa Biblia ya Kiafrika. Uwezekano ni kutafsiri kama mmoja ambaye daima yupo au anayesababisha kuwapo. Kwa hivyo uwezekano ni kutafsiri kuwa mmoja ambaye daima yupo ama anasababisha kuwepo. Haya, tunaendelea na maelezo. Herufi nne Y, H, W, H zinaitwa tetragrammaton, yaani kwa Kigiriki herufi nne. Kwa sababu ya mwiko wa kutamka herufi hizi tangu kipindi cha baada ya kurudi uhamishoni, katika maandishi ya Masoreti konsonanti ziliongezwa irabu vokali kumwongoza msomaji aseme Adonai. Kwa hivyo, kwa sababu ya marufuku ya kutamka herufi hizi nne ambazo zinatamkika Yahweh, mwiko ni marufuku. Konsonanti ama vowels, irabu zikaweza kuongezwa, lakini hizo konsonanti zilikuwa ni za kutamkia jina lingine, ambayo tunaambiwa vokali hizo ni za kumwongoza msomaji, badala ya kutamka jina Yahweh atamke Adonai, ambao Adonai maana yake wanasema kumuongoza msomaji aseme Adonai, Bwana wangu, ambao Adonai ni kusema Bwana wangu, Bwana wangu. Hapo ndipo lilipozaliwa neno chotara. Hapo ndipo lilipozaliwa neno chotara, half caste. Likazaliwa jina ambalo ni nusu herufi nne za Yahweh ambao ni YHWH na vowels za jina Adonai. Aha. Likazaliwa neno chotara, wanaandika Yehowa. Likazaliwa neno Yehowa, lakini kwanza lilikuwa Yahowa, zile vowels za jina Adonai, baadaye likawa Yehowa au Yehova, wanasema au Yehova. Kwa hivyo Waebrania wakawa wametumika hapa kwa sababu ya zile vowels za jina lao ambao ni Adonai, ambao si jina takatifu, ndiposa likazaliwa jina ambao chotara, ambao chanzo chake ni kibaya, ni cha jina Adonai lililoundwa. Kwa hivyo jina Yehova au Yehowa lililoundwa na konsonanti za neno asilia na irabu zilizoandikwa kwa ajili ya kutamkia neno lingine. Hivyo ndivyo wanavyotueleza. Kwa hivyo liliundwa, hii jina ni la kuundwa. Neno hili chotara limeanza kutumika tangu karne ya 16, ni 16 centuries. Si alijaanza mbali, limeanza 16th century. Nalo hupatikana katika baadhi ya tafsiri za Biblia. Kwa hivyo linapatikana katika baadhi ya tafsiri za Biblia, sio Biblia zote, bali ni baadhi ya tafsiri. Kwa hivyo kama lingekuwa ni la kweli lingepatikana katika Biblia zote, lakini ni baadhi tu kulingana na hawa ambao ni Wakatoliki Warumi ambao walileta injili hii ya Wakristo na Yehova na Mungu hapa Afrika na dunia yote. Wanasema baadhi ya tafsiri ya Biblia, mfano Kutoka 6:3 inapatikana pale katika KJB ama King James Version, King James Bible, Biblia ya Kiafrika ikifuata mapokeo ya tafsiri ya lugha ya Biblia mpya ya Kimarekani hutumia Bwana. Biblia mpya ya Kimarekani inatumianga Bwana au mara chache Mungu. Kwa hivyo hiyo inatumia Bwana au mara chache inatumia Mungu kuonyesha neno Yahweh. Mimi nasoma vile ambavyo vimeandikwa, siongezi wala kutoatoa. Kuonyesha neno Yahweh linapotokea katika matini, jina Yahweh lilitolewa kwa Musa kama jina la Mungu katika Kutoka 3:14. Jina la Yahweh lilitolewa kwa Musa katika Kutoka 3 mstari wa 14. Kwa hivyo jina Yehova limekuwa ni kuundwa, limeundwa kwa kutumia konsonanti zingine. Majina ya Baba wetu Yahweh sio ya kuundwa. Majina ya Baba wetu Yahweh ni majina ambayo yanafaa kuwa ni majina matakatifu, na kama vile tunavyoambia Waislamu ama ndugu Ndacha anavyowaambia Waislamu na wenzake, hata mimi huwa nawaambia hakuwezekani muumba akawa ni mmoja atoe vitabu viwili, haiwezekani. Lazima awe na kitabu kimoja, lazima awe ule ambaye anaabudiwa awe ni mmoja, kama vile Biblia inavyosema. Kwa hivyo na sisi pia kama ni Yahweh, wacha ikuwe ni Yahweh. Nimefuata hii clip ambayo katika mwanzo mwanzo amesema ya kwamba Eliya alirudisha watu katika ibada ya kweli ati ya Mungu wa Israeli. Hivyo ndivyo ambavyo amesema, na wacha niweze kurudisha nyuma tuweze kusikia Eliya ati alirudisha watu katika ibada ya kweli ya Mungu wa kweli. Hivyo ndivyo ambavyo amesema.
Tumekuja kumhubiri Mungu na njia zake. Tunaomba.
Ehe. Kwa hivyo baya sasa ikirudishwa nyuma ina
Watu wengi watawadanganya kwa njia gani? Watakuja na mafundisho
nataka tuweze kusikiza hapo kwa Eliya.
na ujumbe wa Mungu na wajumbe wasio na ujumbe wa Mungu. Lazima na kila malaika ana ujumbe wake wa Israeli. Kwa hivyo ina maana wakati huo watu walikuwa wametokuja kwenu, mlinipokea kama malaika wa Mungu. Kwa hivyo unaposikia ujumbe unapeperushwa na malaika, jua ya kwamba sio malaika unagojea aje ahubiri huku juu akiwa na mabawa. Hapana, ni wajumbe wanaopeleka ujumbe wa kweli wa wakati wa sasa. Unaona, ni malaika watatu, ni malaika watatu. Kwa hivyo ujumbe wa sasa utakayewaokoa watu wa Githurai lazima upeperushwe na wajumbe walio na jumbe hizo tatu. Ujumbe wa kwanza, watu wamrudie Mungu wa kweli, wamwabudu yeye. Ukisikia watu wanaitwa warudi kwa ibada ya kweli, wamrudie Mungu wa kweli, ina maana watu wametolewa kwa ibada ya kweli, watu wametolewa kwa Mungu wa kweli. Kwa mfano, sikiliza, maana hakuna jambo jipya chini ya jua, hakuna jambo jipya chini ya jua. Wakati wa zamani, wakati wa zamani kuna habari nyingi tumeandikiwa kwa Biblia na manabii ambao walikuwa wanahubiri, tumeandikiwa habari zao ndani ya Biblia. Tuweze kuchukua mmoja kama Eliya, Eliya Mtishbi. Eliya alikuwa na ujumbe wa wakati huo, alikuwa anawaambiaje? Watu waache kuabudu Baali, wamrudie Mungu wa kweli wa Israeli. Kwa hivyo ina maana wakati huo watu walikuwa wametolewa kwa ibada ya kweli, watu walikuwa wametolewa kwa Mungu wa kweli.
Ehe. Kwa hivyo watu walikuwa wametolewa kwa muumba wa kweli, kwa Mungu wa kweli kama anavyosema. Lakini sasa Eliya kweli watu wa Israeli walikuwa wametolewa kwa muumba wa kweli, wakapelekwa kwa Yezebeli, wakapelekwa kwa Yezebeli ambaye aliwaabudisha sanamu. Kwa hivyo kama vile ambavyo Dasha amesema ya kwamba watu warudi katika ibada ya kweli, kama vile ujumbe wa malaika watatu unavyosema ya kwamba mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na dunia na mahali na vitu vyote. Na yule ambaye aliumba mbingu na dunia na vitu vyote ni Yahweh. Kwa hivyo waliambiwa wamrudie Elohimu wa kweli, sio Mungu wa kweli, Elohimu wa kweli, ambaye Elohimu wa kweli anaitwa Yahweh, haitwi Yehova, kwa sababu ya Yehova limetoka katika chanzo kibaya. Na tumeona Yehova ni jina la liliundwa kutumia konsonanti ama irabu za kutamkia jina lingine. Hilo ni jina la kuundwa.
Hebu nisome katika Biblia iko hapa katika Dibaji ukurasa wa 7 inasema hivi: hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mungu, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Itakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum. Kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Kwa hivyo walikuwa wanafikiria jina la baba yetu ambaye aliumba mbingu na dunia ni jina la kufikiria ya kwamba tutamuita aje. Na tunajua ya kwamba alitokea Musa akasema jina langu naitwa Yahweh, naitwa I am, mimi niko. Katika Kiebrania tunasema Yod He Vav, Yod He Waw He, Yod He Waw He, YHWH, Yahweh ndiyo mimi niko ambaye niko. Mimi niko ni ya, kama vile kwa haleluya. Na hii ujumbe ndugu Ndacha anaujua. Ujumbe wangu ni kwamba aweze kurudisha ama aweze kufundisha watu ujumbe wa kweli wa Biblia, aache kupoteza watu katika jina la Yeshua, kwa sababu amelitaja. Kwa sababu amelitaja. Jina la Yeshua ndiyo jina la kweli, na nafurahia analijua kabisa. Wenye ambao tunaona ya kwamba kama sio la kweli ama wamesia ambao wanalegea, wanaona kama wako katika ibada ya uongo, ni vyema akajua hii ndio ibada ya kweli. Tumechunguza, nimechunguza mimi kama mwalimu wa neno la kweli, nimechunguza nikajua hii ndio imani ya kweli ambayo itatufikisha kwa baba yetu Yahweh. Kwa hivyo ni vyema tukazingatia Injili katika kitabu hii cha Katoliki ambayo ni Biblia ya Kiafrika. Acha niweze kukusomea ambapo namalizia video hii ambayo ni ujumbe kwa ndugu yetu Ndacha. Katika Biblia hii Mathayo 1, jina la Yeshua ndiyo jina la kweli, na aambie watu ukweli pamoja na kikosi chake, na ikitakikana watuite pia tuendelee kuhubiri Injili pamoja, ama wakuje tuhubiri Injili pamoja, na Injili hiyo itakuwa ni jina la Yeshua ambao ujumbe huo anaujua kweli. Mathayo 1. Mathayo 1 ngapi? Mathayo 1:21 inasema hivi: atamzaa mwana na atamzaa mwana nawe utamuita jina lake. Hii inasema jina lake Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake katika dhambi zao. Atazaa mwana na utamuita jina lake Yesu. Biblia ya Kiafrika inasema atazaa mwana na utamuita jina lake Yesu. Wacha niwe maelezo ndiposa niweze kumalizia. Inasema hivi: Yesu Mwokozi. Wanasema Yesu Mwokozi. Jina la Yesu wa Nazareti yawezekana lilikuwa Yeshua. Si unaona hapo? Jina la Yesu wa Nazareti yawezekana lilikuwa Yeshua, jina maarufu katika enzi za AJ. AJ ni Agano Jipya, si hasa jina refu na la zamani Yehoshua. Kwa hivyo sio hasa hii jina Yeshua ambao wanasema Yesu katika karne hii, Yeshua, ambapo kuna shua pale mwisho, ambao shua inamaanisha wokovu, alafu ye sijui wametoa wapi ye, na tumeona Yehova ni jina ambayo ni mbaya, imetokea katika chanzo kibaya. Sio hasa jina na hiyo jina Yeshua linatumika katika Agano Jipya, si hasa na bado sio hasa jina refu na la zamani Yehoshua. Yehoshua ikimaanisha Yehova ni mkombozi. Yehoshua, Yehova, Shua ukombozi. Acha tuendelee. Katika maandishi na mambo ya Kirabi jina Yeshua. Kwa hivyo maandishi ya Kirabi ndiyo inayopatikana jina Yeshua ama Yehoshua, wakitaka kuonyesha Yehova ni mkombozi. Yehoshua, Shua. Shua ni ukombozi katika Kiebrania. Yeho ndiyo Yehova, lakini tushajua Yehova limetokea katika chanzo kibaya. Kwa hivyo tunajua tunaondoa mara moja jina Yehova na tunaweka ya Shua, ama ukipenda Yawe Shua. Yawe ni mkombozi. Kwa hivyo hiyo ndio jina ambalo linafaa pale. Tumeambiwa katika maandishi na mambo ya Kirabi, jina Yeshua lilifupishwa Yesu. Jina Yeshua lilifupishwa Yesu, umbo linalotawala zaidi. Maana ya jina Mungu ni wokovu. Maana ya jina Yawe ni wokovu, kwa sababu Mungu sio jina. Mungu sio jina, ni title. Kwa hivyo Yawe ni wokovu, maana ya Yawe ni wokovu. Kwa hivyo ni vyema akahubiri ukweli, na ambayo yeyote ambao umenifuatilia ukaweza kuingia katika ukweli na Yawe akubariki. Ukitaka ukweli huo zaidi na kuendelezwa katika mwendelezo huo, nifuate na unifollow na unlike na ucomment na usubscribe, alafu tutaendelea kujifunza zaidi. Namba zangu ziko pale, niandikie ujumbe WhatsApp, nipigie, alafu tutaendelea kujifundisha zaidi. Yawe akubariki sana na uwe na usiku mwema.